Wachezaji na hisi tutawapa furaha. Asanteni sana. Simba nguvu moja.
Nimekumbuka kitu Chama. Kwenye mtandao wako wa Instagram umeandika mrejea kwao si mtoro. Nani amekuandikia? Ni Kiswahili cha ndani kabisa hiki.
No. Kuna jamaa moja hivi ameniandikia kwa sababu ndio yeye ndio manager wangu wa social media. Najua mambo ya social media, anatakiwa uwe na manager, inakuwa inapendeza sana, na unafanya kazi huku na yeye anafanya kazi huku, inakuwa balance.
Okay.
Ndio.
Unaelewa maana yake, lakini mrejea kwao si mtoro.
Kwa ukweli nimeelewa kidogo, lakini kutafsiri kila kitu siwezi hivi, lakini kesho nitaweza.
Oh yes, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania. Bana, masaa machache kabla ya kukamilishwa kufungwa kwa dirisha dogo la usajili, tayari klabu ya soka ya Simba imekwisha kukamilisha dili la nyota wake wa zamani kumsajili, kumrejesha nyumbani Clatous Chota Chama. Chama ambaye amekuwa akiimbwa sana na vyombo vya hapa nyumbani Tanzania na vichwa mbalimbali vya habari vya magazeti na mitandao ya kijamii vimetaradadi vikitaja jina la Chama. Chama akitarajiwa atarejea Simba. Wapo waliokuwa wanadhani kwamba ni ndoto na wapo waliokuwa wanaamini kwamba Chama ni kweli atarejea, lakini ilikuwa ni siri kwa sababu Simba wenyewe walificha, lakini pale Mapinduzi Cup waliweza kuendelea kuonyesha kwamba Chama atarejea, ingawa kwa wakosoaji wao, yani wapinzani wa Simba Sports Club, mpaka asubuhi ya leo walikuwa wanaamini Chama hawezi kurudi Simba Sports Club kwa sababu walikwisha kumuuza na wanaamini kabisa kwamba haikuwa rahisi Chama Clatous Chama kurudi Simba Sports Club. Lakini hayawi hayawi sasa imekuwa wekundu wa Msimbazi Simba wamerejesha mali yao nyumbani na tayari Clatous Chama yuko nchini Tanzania, ni Dar es Salaam, na alipotua tu alipokelewa na coordinator wa Simba Abbas Ali, tayari kupelekwa kambini na tayari kwa ajili ya utambulisho rasmi. Kilichokusudiwa zaidi ilikuwa ni kwamba Simba kujiimarisha kwa playmaker kama Clatous Chama, kwani walikuwa wana miss sana vitu vingi. Nani anatengeneza nafasi ili kusudi goal getters, wafungaji waweze kufunga magoli. Baada ya Simba kutambulisha jina la Clatous Chama kupitia kwenye ukurasa wao rasmi wa Instagram na Twitter, waliandika maneno kwamba karibu nyumbani Clatous Chota Chama. Naye Chama baadaye aliweza kutweet pamoja na kuposti upande wake wa Instagram akisema mwenda kwao sio mtoro. Hayo ndiyo yalijojiri, na tayari Chama amekwisha kuzungumza kwa utambulisho na vyombo mbalimbali vimenasa mahojiano yale. Msemaji wa Simba Ahmed Ali alikuwa anaongoza mdahalo ulo alikuwa anaongoza mdahalo ambao tayari Chama amefurahia maisha kurudi nyumbani na anaamini atafanya kazi kama wanasimba wenyewe wanavyotarajia. Ibwana, hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kuendelea kutufuatilia. Tupate pia upande wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania.